Hii ni Mtoro TV.
Audhu billahi samiin alim minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikuna. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan ndugu zangu, ama kipindi changu leo hii kinaitwa Zaraat wasilatu min wasaili mana alhamli, yani kipandikizi kinachotumika kuzuia mimba kwa wamama wale ambao hawapendi kuzaa, hawataki kuzaa tena, labda amekwisha jifungua mtoto wa kwanza wakati bado ni mchanga, akaenda kwenda kupandikiza kile kipandikizi hapa, au mwingine hana hata huyo mtoto mwenyewe, lakini pia kwa sababu tu ya kutaka ujana na shughuli zake anazozijua mwenyewe ziendelee na asiweze kupata madhara katika hizo shughuli anazozifanya huko, basi anachukua kipandikizi anakiweka hapa ili kuzuilia mimba. Sisemi kwamba ni wakatazeni, sisemi kwamba ni wakatazeni kwamba msitumie kipandikizi, lakini nisikilize leo hii ni kitu gani ninachotaka kukieleza kwako, kwa wewe ambaye unatumia kipandikizi. Hunaka al-adrar kabir, kuna madhara makubwa sana yanayotokana na kipandikizi, na wamama wengi sana wanakutwa na matatizo ya namna hii yanayotokana na kipandikizi. Sikiliza, ningeweza kukuelezea makubwa na mapana zaidi yanayotokana na jambo hili la kipandikizi, lakini leo nataka tu niguse katika hii nukta moja tu, yani tashmulu al-atharu wal adrar almurtabatatin ala istikhdami gharisati mana alhamli ma yali. Hapa ndipo ninapotaka kupaelezea, yani yamekusanyika matatizo mengi sana anayoyapata mwanamama ambaye anatumia kipandikizi cha kuzuia mimba. Zipo athari nyingi sana zinapatikana baada ya wewe kutumia kipandikizi cha kutumia mimba, na yapo madhara mengi sana yanayotokea baada ya wewe kutumia kipandikizi na hata baada ya kutumia kipandikizi. Yani unapotumia kipandikizi madhara yale yapo yanajitokeza na athari zile zitakuwepo, na baada ya kuwa ulikuwa unatumia kipandikizi sasa umeakiacha. Pengine leo hii una mwaka mmoja tokea ulipoacha kutumia kipandikizi, tokea leo pengine mpaka leo hii una miaka 2 tokea ulipoacha kutumia kipandikizi, una miaka 3 sijui 5. Lakini mwanachuoni anasema tashmulu al-atharu, yani kipandikizi kinakusanya athari. Athari huwa zinakuja baada ya kitu kuondoka, kama vile mtu akifa, baada ya yeye kuwa ameshakufa sasa, si hapa duniani anakuwa ameacha athari. Moja ya athari ni nyumba zake, biashara zake, mashamba yake. Hizo ndio zinaitwa athari za mtu fulani, kwa sababu yeye hayupo, bali ameacha athari zake. Sasa na hata kipandikizi kinaacha athari baada ya wewe kuwa umeshakitumia. Lakini pia kuna madhara makubwa yanayopatikana wakati unapoendelea kukitumia kipandikizi. Yarhamukumullah, Mwenyezi Mungu akulinde akuhifadhini. Nisikilize kwa umakini mama yangu, hii itakufaa kama sio leo wala kesho. Lakini pia hata wewe baba unaweza ukasikiliza hii, inaweza ikakufaa kwa sababu hapo nyumbani unaishi na mama yetu, dada zetu ambao pengine wanatumia hii staili ambayo ni mbaya sana, inaweza kuleta athari mbaya sana katika afya zao. Na mwanazuoni hajaacha hivi hivi, baada ya kuwa ameshalieleza hilo, akatuelezea na akatuelekeza Dawa au mimea ya kisuna ambayo inaweza kwenda kuondosha zile athari za kipandikizi. Kwa sababu kipandikizi unapokuwa umewekewa kinaenda kuharibu mfumo mzima wa homoni zako za kike, homoni ya estrogen na homoni ya progesterone, yani inakuwa imeshaparaganyika. Baada ya kuwa imeshaparaganyika, sasa kuna mambo mengi sasa yanaharibika katika mfumo wako wa kike katika hali za namna hiyo. Sasa nisikilize, moja ya mambo yanaweza kutokelezea wakati wewe unatumia kipandikizi, tunasema alam fi dhahri au mintaqatil maida. Mama huyu atakuwa analalamikia eneo mbili, analalamikia maumivu ya kiuno, kiuno kinakaza kweli kweli. Yaani ukimsikia mama analalamikia kiuno, muulize wewe hujawahi kutumia kipandikizi? Lakini pia maumivu ya tumbo, tumbo litakuwa linauma sana. Hiyo ni moja ya athari na madhara ya kipandikizi. Na sisi tukaandaa dawa yetu hii, mashallah barakallah, inaitwa Sharihatu Hamli. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa ya Sharihatu Hamli, itaenda kukuondoshea madhara yako yote uliopitia ya utumiaji wa vijiti. Vijiti vikaenda kuharibu mfumo wako wa uzazi. Hii ni dawa ya unga, mashallah barakallah, nadhani mnaiona hapa, na ni kopo kubwa na ni dawa ambayo imeshindiliwa vyema kabisa, mashallah. Unaona Imeshindiliwa vyema hasa na hii dawa si tu peke yake ipo, bali ina wenza wake chupa nyinginezo nyingi tu ambazo utaenda kuzipata. Ni dawa hii ya unga ambayo utamwelekeza mama ataenda kutumiaje. Na hii dawa imetokana na mimea mingi pia, ni mchanganyo wa mimea mingi kwenda kuondosha sumu zote zinazomsumbua mama kwa sababu tu ya utumiaji wa nini, wa kipandikizi. Sasa huyu mama atakuwa analalamikia, tumesema analalamikia nini? Analalamikia maumivu ya kiuno, kiuno kinamuuma sana, kumbe ni kwa sababu ya kijiti. Lakini huyu mama atakuwa analalamikia maumivu ya nini? Ya tumbo hapa, tumbo linauma kweli kweli, kumbe kwa sababu ameshasahau kwamba ana kijiti amekipandikiza au alikuwa anatumia kijiti. Ama sababu kitu kingine kitakachoenda kutokelezea ni nini? Taghayurati fi duratiki shahriya waqad tatawaqafu tamaman. Asema kitu kingine, kwa sababu ulikuwa unatumia kijiti, utaenda kupata taghayurati fi duratiki shahriya, utaenda kupata mabadiliko sasa ya mzunguko wako wa hedhi. Kama ulikuwa unaingia tarehe 15 hedhi yako, matokeo yake sasa inatoa mwezi unaokuja unaingia tarehe 25, mwezi unaokuja unaingia tarehe 5, mwezi unaokuja unaingia tarehe 10, mwezi unaokuja unaingia tarehe 15, mwezi unaokuja unaingia tarehe 30. Yani hivyo, yani unakuwa huna muda maalum, yani unakuwa hujijui kwamba mimi sasa tarehe yangu ya kuingia muda wangu wa hedhi ni lini. Unakuwa hujijui kwa sababu tayari umekwisha badilisha mfumo mzima wa mwili wako, umekwisha badilisha mfumo mzima wa homoni zako za kike, homoni ya estrogen na homoni ya progesterone zimekwisha vurugika. Na pengine pia mwanachuoni anasema wakati tatawakafu tamama, na inawezekana kabisa huyu mama hali hiyo ya kutumia kijiti akastopu kabisa na wala hata asipati tena periodi yake, periodi ikawa haipatikani tena kabisa. Kwa hiyo wengi wengineo pia huwa wanakosa periodi zao, wao hapati hata periodi yake kwa sababu alikuwa anatumia vijiti hapo awali, au hata wakati huo huo alipo hivyo analalamikia hilo la kukosa period, lakini pia anatumia kijiti. Ndugu yangu, dawa yangu hii inaitwa Sharihatu Hamli. Naambie Sheikh Khamis Suleiman, na mimi nataka dawa inaitwa Sharihatu Hamli, manake kijiti cha kuzuia mimba. Ndio nimeipa jina hivyo, kijiti cha kuzuia mimba, Sharihatu Hamli. Lakini pia tunasema, anasema watard hadhihi alhali, na hali hii inaweza ikamtokelezea huyu mama hali ya kubadilika kwa mfumo mzima wa hedhi yake, au hali ya kukatika kabisa hedhi yake kwa sababu ya matumizi ya Sharihatu Hamli. Kitu kingine kinaweza kaenda kutokelezea au dalili nyingine ya mama anayetumia kijiti cha kuzuia mimba, Tunasema ziyadati ihtimalati lisabati bitakisati almabayid ghairi sirtaniya au alhamida. Mama huyu ataenda kuongeza uwezekano wa mfuko wake wa mayai kwenda kupatwa na matatizo ya aina mbalimbali, kwa maana kuto kuzalisha mayai, kuto kupevusha mayai, kushindwa kuchopoa mayai, au akaenda kuleta shida katika mfuko wake wa mayai. Mfuko wa mayai ulikuwa unafanya kazi hii, unachopoa mayai bila mpangilio maalum, unapevusha mayai bila mpangilio maalum. Kwa hiyo muda wote unajikuta tu unatoka na hedhi tu, unatoka na hedhi tu, au unakosa hedhi yako kabisa katika hali za namna hiyo. Lakini hali hii ghairi saratania si kwa sababu tu ya maradhi ya saratani katika hali ya namna hiyo, bali ni kwa sababu tu ya kijiti, kijiti cha kuzuia ujauzito. Pata dawa hii uende ukaondoshe sumu, kasafishe mfumo mzima wa kizazi chako kutokana na sumu zilizotokana na kijiti katika hali za namna hiyo. Ama dalili nyingine tunasema anasema inkhifad raghabat aljinsi. Mama anayetumia kijiti kwanza huwa anapungukiwa na ile hamu ya tendo la ndoa. Unamkuta mama hapendi mambo ya tendo la ndoa, anapungukiwa hamu, yani hajisikii tu, hayupo yupo tu. Basi hiyo ni athari inayotokana na kijiti. Umetumia kijiti kwa ajili ya kuzuia mimba, lakini wakati huo huo umepunguza kitu kingine katika mwili wako, kwa sababu ili uendelee kupata ile hamu, ahsas, raghabatul jinsi, nushwatul jinsi, yani inaita, au ufike ile al-aurujazim, ile kilele cha upendo, cha penzi, ni lazima homoni zako hizo zinafanya kazi. Homoni ya estrogen iwe inafanya kazi kwa utaratibu wake, homoni ya progesterone iwe inafanya kazi kwa utaratibu wake. Lakini kama hivyo vyote vikishakwisha paraganyika, maana yake hata ile hamu huna, na kama utakosa hamu utakosa ladha, na kama utakosa ladha katika tendo, maana yake utakuwa unaambulia maumivu tu, na hatimaye utakuwa unalichukia tendo la ndoa. Pata dawa hii iende ikakusaidie kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kipo kitu kingine, duha. Mama anayetumia kijiti hakosekani na duha. Duha ni kizunguzungu, na hii kizunguzungu anaweza akawa anaipata hata tu baada ya kutoka kupiga ile kijiti, edha siku ya kwanza au ya pili akaanza kuhisi kama kizunguzungu kinamjia. Hiyo ni athari na madhara ya kijiti. Lakini pia mwingine si tu kuishia pale, kadiri anavyoendelea kutumia na kile kijiti kuwepo katika mwili wake, baadhi ya siku au baadhi ya zama huwa anatokelezewa na kizunguzungu na anasema ngoja nikae chini nipumzike kidogo nisije nikadondoka. Hiyo ni athari ya nini? Ya kijiti. Kwa nini unajipa shida? Pata suluhisho lake la dawa hii inaitwa Sharihatu Hamli. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, nami nataka dawa inaitwa Sharihatu Hamli. Lakini dalili nyingine ya mama anayetumia kijiti, sudaa, atakuwa na tatizo la sudaa, kwa maana maumivu ya kichwa. Maumivu ya kichwa, atakuwa analalamika, mimi kichwa kinaniuma. Kumbe hiki kichwa chenye kinachouma kina asili yake, ambayo asili yake ni nini? Ni kile kijiti ulichokiweka. Sasa au ulikuwa ukikitumia kijiti, ndio leo hii athari imebakia ya kuwa unaugua maradhi ya kichwa. Pata dawa hii iende ikakupe suluhisho lake kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Ama dalili nyingine tunasema muqawamat khafifat al-insulin. Pia utakuwa una kiwango kidogo cha uzalishaji wa insulin. Mama anayetumia kijiti atakuwa na kiwango kidogo cha uzalishwaji wa insulin, na kama insulin itakuwa haizalishwi vyema, maanake utaenda kusababisha maradhi mengine ambayo ni nini? Ni maradhi ya sukari, kwa sababu homoni ya insulin inazalika katika kiungo kinachoitwa kongosho. Kongosho inatema homoni hiyo ya insulin, tena inapelekwa edha kwenye damu, edha hata kwenye vyakula vyenyewe vinavyoliwa, ili kwenda kuichuja sukari. Kama katika damu yako kuna sukari ambayo inajitosheleza, basi ile sukari nyingine haitakiwi na inatupwa huko. Na kama sukari yako haipatikani katika damu, manake inaenda kufanya sukari yako iwe katika balance, mizani sawa. Kwa hiyo wewe unasema utakuwa na tatizo la insulin.
Na kama utakuwa na tatizo la insulin, maana yake na kongosho itaenda kuharibika, itaenda kufa kwa sababu ya utumiaji wako wa kijiti. Kwa nini ujitese namna hiyo ukazalishe maradhi na maradhi? Pata dawa yako inaitwa Sharihatu Hamli, itaenda kukutibia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia dalili nyingine ya mama huyu anayetumia kijiti atakuwa na dalili hii, tunasema taqallubati almazajia waliktiabe. Mama huyu atakuwa na taqallubati mazaji. Mazaji ni zile bardu yabis, bardu rutabe, nasema zile aina nne za mtu, yani za mwili, za mabadiliko ya kimwili kwake yeye zitaenda kubadilika katika hali ya namna hiyo. Lakini pia atakuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo tu, mwenye tafikira za aina mbalimbali. Yani hiyo kijiti itakuwa na kupelekea mtu wa mawazo mawazo. Jambo kidogo tu unawaza kweli kweli, jambo kidogo unawaza unasoroneka katika hali za namna hiyo. Pata dawa yetu hii inaitwa Sharihatu Hamli, itaenda kukutibia kwa idhini yake subhanahu subhana. Dalili nyingine ambayo itamfanya mama apate na matatizo, yani itaashiria kwamba hiyo ni athari ya kijiti ulichokuwa ukikitumia. Tunasema alghithiani au ittirabati almaida. Mama huyu atakuwa na tatizo, edha atakuwa na dalili ya kuwa na tapika kichefuchefu, atakuwa na kichefuchefu au atakuwa na ittirabati almaida, maumivu ya utumbo katika hali za namna hiyo, kwa sababu ya kijiti ulichokipandikiza katika mwili wako, au hiyo ni athari inayotokana na kijiti baada ya kuwa ulikuwa unakitumia. Basi pata dawa hii inaitwa Sharihatu Hamli, itaenda kukuondoshea maradhi yako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Dawa hii haiko peke yake, ina wenza wake. Ina wenza wake, ni dawa ya unga, mashallah barakallah. Utaenda kutumia katika muundo ambao tutakuwa tumeuelekeza. Na unaweza kuona ni kopo dogo, lakini ni kopo ambayo imeshindiliwa. Unaona hata kama nikishindilia na hii bado hakuzami, yani hakuendi, hakuendeki, kwa sababu ni dawa imeshindiliwa kwa kipimo maalum. Maana najua huyu mtu ataenda kuitumia hii dawa kwa kiwango gani. Unaona hata kama nikishindilia hapa haiendi. Najua utaenda kuitumia kwa kiwango gani na kwa siku gani hii chupa moja, na mpaka uje umalize chupa zote ambazo nitakazokuwa nimekupangia za dozi yako, najua utaenda kutumia siku ngapi, ili wewe mama uende ukabakie salama na urudishe afya yako ikakae vizuri kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini dalili nyingine ya kumtambua mama anayesumbuliwa na kijiti au athari au maradhi au madhara yanayotokana na kijiti alichonacho au alichokuwa kikitumia, moja yake tunasema mashakil muhtamilati fi istikhdami al-adwiyati al-ukhra, atakuwa na matatizo ya matumizi ya madawa mengine. Yani hata kama akienda hospitalini akiwa na maradhi fulani akienda kutumia, huyu mama anachelewa kupona sana, au zile dawa zitachelewa kuonyesha majibu kwa sababu tu ya kijiti anachokitumia. Na pengine anaweza akatumia dawa fulani kwa ajili ya kujitibia maradhi fulani, majibu yasipatikane kwa haraka au asiwahi kupona kwa haraka, kwa sababu kijiti kinafanya kazi ya kuzuia nguvu ya ile dawa kwenda kufanya shughuli nyingine. Hizi zote ni athari za nini? Za kijiti. Ama dalili nyingine ya mama anayetumia kijiti tunasema alama thadi, maumivu ya maziwa au maumivu ya matiti. Nasikia maumivu, maziwa yangu yananiuma kweli, yani sijui chuchu inaniuma kweli kweli. Kumbe ukimwangalia ana kijiti. Kumbe ukimuuliza alikuwa anatumia kijiti. Hiyo yote ni athari na ni madhara ya utumiaji wa kijiti. Ad-darar istikhdami gharisatu man'i alhamli, kutumia kijiti au sharihatu alhamli. Ama dalili nyingine ya kumtambua mama ambaye anasumbuliwa na nini? Na kijiti, tunasema ittihabati almahbali au jafafi. Mama anayetumia kijiti atakuwa na mambo mawili mengine ya haraka haraka ya pamoja. Tunasema atakuwa na tatizo la maumivu katika mlango wa siri, wa sehemu zake za siri, au atakuwa na maumivu katika sehemu zake za siri kwa ujumla wake, eneo zima lile, nje na ndani yake atakuwa na maumivu hayo. Lakini pia atakuwa ni mtu mkavu, Yani hata mumewe amwandae vipi wapi, bado ni mkavu tu katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hana uwezo wa kuzalisha ule ute ambao utakaotengeneza njia iwe ni rahisi kupitika, kwa anakuwa ni mkavu mkavu mkavu. Kwa hivyo ukiipata hii dawa itaenda kukuondoshea athari na madhara ya kijiti. Ama dalili nyingine tunasema ziyadatul wazni. Mama anayetumia kijiti kwanza huwa ananenepa, na ndio wengi wa mama wengi wanasema mimi nimekonda, tumia kijiti, kijiti kinanenepesha. Subhanallah. Ama dalili nyingine, dhuhuru hubbu shababi au jaali hubbu shababi aswad, asema atakuwa anatokwatokwa na zile nini vipele vipele vya usoni vile, hubbu shababi inaitwa nini, chunusi, atakuwa anatokelezewa katika hali za namna hiyo. Lakini pia almaanat min baadhi alathari aljanibia, lakini pia zipo maanati zingine ambazo ni nje ya utumiaji wa kijiti. Muda hautoshi, ningeweza kuendelea kwa idhini yake tabaraka wa taala, lakini kwambie wewe mama, dada yangu, shangazi yangu unayetumia kijiti, embu tafakari hayo matatizo yanayopatikana katika mfumo mzima wa kizazi ni hicho ulichokibandika hapo kwenye mkono wako, au hayo yanayokutokelezea katika mfumo mzima wa kizazi ni athari iliyoachwa na kijiti ulichokuwa ukikitumia hapo awali. Inshallah mimi nikutakie kula kheri kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sisi tunapatikana Dar es Salaam. Naambie tu Sheikh Khamis Suleiman, nataka hiyo dawa inayoitwa Sharihatu Hamli. Sheikh Hamisi, unayo hiyo dawa ya Sharihatu Hamli? Nakwambia Sharihatu Hamli ipo na nitakupatia, na si hii peke yake, ina wenza wake, nitakupatia kwa mujibu wa dozi kamili na utaenda kutumia insha Allah. Na kwa wale wa mikoani, nipe tu oda yako popote pale ulipo, tunaweza kukufikishia. Hata kama upo nchi za nje, ni wewe tu kusema tu oda yako, unataka kiwango gani au unasumbuliwa kwa namna gani. Basi inshallah mimi nikutakie kula kheri biidhnillahi tabaraka wa taala. Niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.